Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, tuhuru inai ahadikum, tahara ya chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, kitakapokuwa chombo hicho kimerambwa na mbwa, an yaghsilahu sab'a marati, ni kukiosha chombo hicho mara saba. Ulahunna biturabi, moja katika hizo mara saba ioshwe kwa mchanga. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mbwa ni katika mnyama ambaye ana najisi na najisi yake ni najisi kubwa. Muislamu anapokuwa anaishi na mbwa ni lazima aishi naye katika njia za tahadhari. Inapotokea mbwa ameramba chombo katika nyumba, ameramba sehemu katika nyumba, au amekuramba wewe mwenyewe, lazima pale alipoparamba mbwa paoshwe mara saba, na moja katika hizo mara saba iwe ni kwa kutumia mchanga, tena mchanga uliokuwa msafi na maji yaliyokuwa safi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yale tusiyoyafahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.